Kwa watu ambao wamekufahamu kupitia kwenye mambo ya kiziwi, lakini at the same time huwa una act kama na lafudhi ya Kiha, si ndio hivyo? Wewe ni mtu wa wapi?
Mi ni mtu wa Katavi.
Katavi sio Waha. Sasa hiyo lafudhi ya Kiha ya kuaktia pale umeitoa wapi? Maana unatuzalisha tu wa Kigoma au sijui tuko unatupa hongera sijui.
Rafuzi ya Kiha ya watu wa Kigoma ni mimi babu yangu mzaa mama yangu ni Mkuria. Lakini alienda kikazi Kigoma, alikuwa ni afisa nini?
Uvuvi.
Yes, afisa uvuvi pale. Kwa hiyo akajikuta ameanzisha familia pale. Kwa maana hiyo hata mimi mamangu wakati ananizaa, alinizaa kwenye mkoa wa Kigoma, wilaya ya Uvinza, kitongoji cha wapi? Cha Nguruka. Kwa mimi nilizaliwa pale.
Yeah, kwa sio kwa wezi kule.
Hayo sijasema mimi, wewe ndo mtu wa Kigoma na umesema kwamba tunawadhalilisha, ila hapa mwisho wa siku umejidhalilisha wewe mwenyewe. Umesema Nguruka wezi. Msikilizeni ndugu yenu.
Wale ndio wenyewe wababe wenyewe wa kivita wale.
So mimi, so maneno yangu. Nguruka ni wezi, si ndio? So maneno yangu umesema wewe. Umeona?
Hawakukuibia wewe, hawakukuibia wewe.
Mimi sijawahi kuibiwa.
Wewe saa sijui mkoba.
Hapana, mimi sijawahi kuibiwa. Kwa hiyo sasa ni ina maana nilikuwa nikienda kumsalimia bibi naenda pale Nguruka. Nikienda kumsalimia babu naenda pale Nguruka. Kwa maana hiyo rafuzi yao naijua. Alafu mimi ni mtu ambaye mimi ninanasa sana. Mimi hata ukinipeleka Uchagani sasa hivi, nipe siku mbili. Sintoweza kuongea hivi ninavyoongea. Kuna wale watu wanaitwaga nini? Ni wanaitwa nini? Wanaitwaje? Hebu nisaidie.
Watu wenye vipaji cha nani?
Wanaitwaje kiprofessional? Wanaitwaje?
Matilingo au nini?
Ni hivyo. Watu wanaonasa, yani akisikia mtu anaongea hivi, ameshama kwenye voice yake, anaongea voice ya yule mtu.
Sijui yeah. Kuna watu
Sio kwamba anajifanyisha, no.
yeah.
Ni ameumbwa hivyo. Kati ya watu mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo ukinipeleka Moshi sasa hivi, nigee siku mbili.
Unaweza katupa kipande kimoja cha Kiha hapa, yani sauti lafudhi yako ukiongea kitu chochote kwa lafudhi ya Kiha.
Eh bana, nimechoka ish. Yaani unafikiri niende nikagonge misi wakati mimi sijala ugali wa dola? Hapana, hilo alipo lenyewe hilo. Hakuna, hakuna kabisa. Nimebonda ugali wa roho aise, ugali wa roho na samaki asikwambie mtu. Upata kama mgebuka kadogo au na kafelefete. Ah, wewe kafelefete kana mafuta. Ah, sijawahi kuona kwa kweli. Kwa hiyo sasa ni hivyo. Yaani ni hivyo tu. Yes.
Na nani ukizungumza kama kwenye kiziwi.
Hadasemaje? Hajakutana na mtu yoyote yule, alikutana na bibi getini, nikamwambia mwenyewe hayupo. Ah, huyo muongo anaogopa. Mimi sio, sijamwambia kitu chochote. Nini? Unasema? Ah, nimekusikia ila sijakuelewa. Umesemaje? Ah, kabwenzangu amesingizia. Ah, kabisa sijasema haki ya Mungu. Au niapie ndio tabi. Basi kwa heri. Haya.
Yule jamaa mnayeaktilia kama kiziwi yule mshikaji, sijui jina lake ni nani.
Haya. Anaitwa Victor. Yeah. Anaitwa Victor au unaweza ukamwita Kuria Boy. Sasa hivi anaigiza kama Mkuria. Ni msanii mmoja mzuri sana wa comedy. Ni msanii wa comedy mzuri sana. Yule ni mtu ambaye kwa mimi nilivyomzoea anaigiza comedy vizuri, mnaweza mkakaa hata kwenye maisha tu ya kawaida ukacheka tu. Yaani ukacheka tu, ni anachekesha tu muda wote. Lakini sio mwongeaji. Ni mtu mmoja mkimya.
Na umeshafahamu kwamba ukiact na mtu mwingine kama nani kiziwi haiendi vizuri kama ukiact na yule jamaa.
Yule anazijua sana kona zangu. Mimi kuna watu ambao wanazijua kona zangu ambao unajua kabisa huyu nikiigiza naye anazijua kona zangu vizuri. Kwa mfano Victor anazijua kona zangu, Mbocho anazijua kona zangu, Joti anazijua kona zangu. Wasanii wengi wanazijua kona zangu, lakini kuna msanii unaweza ukaigiza naye hazijui kona zako. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nafanya ambacho ni cha kiziwi, sitaki mimi kumzidi character ambaye naigiza naye, wala yeye hataki kunizidi. Tunatakiwa wote twende sambamba ili tuweze kupata flavor ya nini ya kuchekesha. Kwa hiyo yeye akisema panic ili anifunike mimi ndo tunaharibu. Mimi nikisema ni panic ili nimburuze ndo tunaharibu. Kwa hiyo mtu kwanza kabisa anatakiwa alijue hilo kwamba tupeane chance, turushiane mipira, tupasiane vizuri ili tuweze kupata kitu kizuri.
Watu mshine.
Yes.
Speaking of that, kwamba kutaka kuhakikisha kwamba msifunikane, kuna wivu katika kazi yote ile pale.
Yes.
Na Sasa hivi kata kijijini na mjini, wapi ni wachawi zaidi? Ni mjini.
Siwezi kuprove hivyo kwa sababu
Kwa sababu kijijini unalogana na nini sasa hivi? Ili iweje? Mjini ndio mara huyu ameolewa na mtu huyu mwenye hela, huyu sijui amepata kazi nzuri, huyu sijui amepata IST tunamloga. Mjini ndio kuna vituko vingi. Kijijini wameshaishiwa na kula maembe. Wakimaliza zake amekula zake mihogo, ametulia, mnajuana kama ni mchawi ndio unajua ni mchawi, mtafanyana nini? Sasa mjini ndio kuna vurumai zote.
siwezi kujibu zaidi hilo kwa sababu sipo zaidi kwenye hiyo imani huko, kwa sababu mtu unatakiwa uzungumze kitu ambacho una uhakika nacho au kitu ambacho umekishuhudia au umekiona, sio kitu tu ambacho unasikia rumors kwa watu, no. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia zaidi hicho kwa sababu sio kitu ambacho nimekishuhudia kwa macho kwamba kumbe hiki kinafanyika, ni ninasikia. Yaani mimi nasikiaga tu story, watu wanasema watu wanalogana, kwa sababu ni story watu wanasema, na mimi kuna sometime inabidi ni trust sasa, lakini sio kwamba eti nimewahi kuona au kushuhudia, na siwezi kuthibitisha hilo.
Sasa combination ya nani ya Katavi na nani na Kigoma, sasa nani atakutisha sasa?
Okay.
Na ulishaakti kama mwenyekiti wa wachawi.
Ah, no. Ah, no. Yaani ukiachana na hiyo combination, yani no, no, no. Siwezi kutrust kila kitu ambacho mtu anakiongelea, lakini mtu akikwambia kitu wewe itika tu, wewe tafuta njia zako mwenyewe ambazo unajua kabisa hizi nitaweza kupambana na hichi kitu. So kama ni mtu wa kusali basi sali sana. Kama ni mtu wa dua basi omba sana dua. Kama ni mtu wa ushirikina basi fanya sana ushirikina.
Piga ushirikina sana.
Yes. Angalia wewe.
Usio vuguvugu.
Usio wa uvuguvugu, piga ule ushirikina wa moto wenyewe kabisa.
Unakuwa kwa Mungu au kwenye kamati ya roho mbaya kweli?
Kama ni kwa Mungu au ni wanasemaga wao watani zangu Wanyakyusa, unaambia ukizaliwa Mbeya chagua mawili. Kama sio mshirikina basi mche Mungu. Na kama umeamua kuwa mshirikina, kuwa mshirikina wa moto, Wanyakyusa hao watani zangu. Kama umeamua kuwa mcha Mungu, kuwa mcha Mungu wa moto kweli kweli.
Kweli kweli. So unabipu.
Wewe Wanyakyusa, hey, hawe kiboko.
Okay. Aya, kitu kingine ni kwamba katika acting umezungumza kwamba unataka kuact na baadhi ya wasanii, lakini wewe kama wewe wengi bado hamna production center zenu zenyewe.
Yeah.
Yaani kwamba unakuwa kama na makamera yako, unakuwa na production yako, unakuwa na kampuni yako umeisajili, lakini vipi ni msanii? Nje kuna watu wengi wanakuwa kitu kama cha namna ile pale. Ni msanii anakuwepo, anavyozidi kukua ana create kampuni yake ya production.
Yes.
Kwa akitengeneza movie yake anaitoa kupitia production yake. Hapa ikoje? Na wewe kama Marlae una malengo ya kufika katika level ya namna ile pale au utaratibu unakuwaje?
Mimi kama mimi na malengo ya kufika huko, kuja kununua production zangu mimi mwenyewe, kufanya kazi na timu yangu na watu wangu mimi mwenyewe. Na sio mimi tu, hakuna mtu ambaye anapenda kubaki nyuma kila siku. Wasanii wengi wanapenda kuwa na production zao. Na wapo ambao wameshakuwa na production zao. Tena huwezi amini wengi wao ni wanawake. Siwezi kuwataja hapa, lakini nawapa hongera na nawapa sana pongezi dada zangu. Hongereni sana. Kwa hiyo wapo wasanii ambao tayari wana production zao, wakiingia location, yani production ni kila kitu, yani anacho, ana taa, ana kamera, ana light, ana gimbal, sijui ana nini, ana nini, ana makorokoro yote, yani ana kila kitu. Kwa hiyo mimi pia hiyo ni ndoto yangu, nitaanza taratibu na mimi God atani bless mpaka tutaweza kufika sehemu ambayo nataka kufika.
Haya. Speaking kuwa na production ambao kuna watu wengine wataona vifaa na vitu vinginevyo. Moja ya changamoto ambayo naiona sasa, hii ni perception yangu mimi.
Yes.
Kwa hiyo utani correct kama siko sahihi. Wengi, kuna baadhi ya vitu vingi katika social media hawavijui, ila either wanaona aibu au wanajifanya ni machino. Na hasa kubwa ni changamoto kubwa ya YouTube. Watu wengi hawajui YouTube ni nini, hasa wasanii. Haijui YouTube inavyo operate, unavyopata hela kwenye YouTube. Kwa hiyo wanapoteza fursa ya kuweza kukua zaidi kwenye YouTube. Unakuta kwa mfano kuna baadhi ya watu maarufu Tanzania, aidha ni watu wa muziki au ni maigizo, unakuta kwamba kwa wiki anaweza kata 2-3 times live. Unaona? In the end ile live inapata views 50,000. It means nothing.
Okay.
Is YouTube, is Instagram. Lakini huyo mtu hana YouTube channel au ana YouTube, anakuta na post nyingi kwenye Instagram. Baada ya kuzidownload zile pale ziko kwenye YouTube, kwenye YouTube unakuta kuna post 2-3.
Okay.
Wewe mwenyewe ukawa ni mmoja wapo.
Yes.
Kwa nini hamtaki ku utilize YouTube katika ile level ambayo tunaamini kwamba mngefanikiwa zaidi? Ukiangalia watu kama Kenya kwa East Africa, YouTubers ni wengi, Sisi wasanii bado hawazitumii hizo fursa?
Kwanza kabisa kitu ambacho mimi binafsi kwa mfano, kitu ambacho tunaamini zaidi ni kwamba clip ambayo inahitaji kuingia YouTube ni clip yenye quality, yenye ubora katika picha na katika sauti. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii ambayo nimeweka Insta, si nimechukua tu na simu, no quality, no good voice. Kwa nini niende nikaiweke YouTube? Kwa nini sijui nini? Tunaona hivyo. Kwa hiyo nahisi pia ni uoga wa kutokujiamini, pia ni kutokuwa na elimu ambayo imejitosheleza inayohusiana na YouTube.
Yeah.
Mimi naona ni sababu kuu, ukiniuliza kwa mimi binafsi, sababu kuu ni hivyo vitu viwili. Lakini nitaanza kuwa very serious na YouTube yangu sasa hivi.
Kwa sababu hizi Instagram sawa, unapiga unapata followers nyingi, tunafurahia, lakini in the end hakuna hata dola inayoingia pale.
Okay, ni kweli. Lakini tunajifunza pia kutoka, umenisema sana.
Hey, bwana nakwambia ukweli.
Okay, tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo tumeshajua tunapokosea. Huwezi kujifunza, huwezi mpaka ukosee ndo utajua
Sasa kuna wengine afadhali yako wewe unagundua kwamba bwana hapa kuna kitu ambacho sifahamu, hebu nieleweshe inakuwaje hapa. Kuna wasanii wengine wakubwa nimeshakuwapa offer, nataka nikufundishe jinsi gani unaweza kupata hela kwa jina lako hilo kupitia YouTube.
Utanifundisha?
Unaambia sasa mtu ambaye nikufundishe, I'm okay.
Ehe.
Kwa okay. Hivi kuja tu mfano mmoja. Hivi Diamond tayari ana crew ambayo ina high level production. Si niyo tunafahamu hivyo?
Yeah.
Au kina Harmonize au kina Alikiba. Hivi nichukua Diamond achilie ile Instagram ina ni YouTube account yake ya muziki. Ile ndio vile vile awe na YouTube ya lifestyle. Pata picha. Kwa sababu yeye afanye, yani kwamba ile 24 akienda akienda studio amepiga vurumai zake, wala hana copyright nyimbo, sababu nyimbo ni za kwake, anapiga za kwake.
Yes.
Angalia angekuwa yuko wapi kiasi gani.
Siwezi kudiscuss zaidi sana kwa sababu kila mtu na ndoto zake.
Ana ndoto zake, lakini sio kwamba ni aje, yani ndio sio kwamba ni aje. Yani kwamba in the end ni kwamba angalia hata huko nje kina Will Smith, kina Mike Tyson, sio kina nani. Wanapiga hizo fujo zake. Oh, nani yule nani Oprah mwenyewe ana YouTube, anakwambia welcome to my YouTube channel. Huyo ni Oprah. So let's find hiyo hapo.
Okay.
Sizungumzii kwamba lazima tutumie hiyo hapo. Kuna njia nyinginezo, kuna baadhi ya other program ni social media zinalipa, lakini sawa hizi Instagram, lakini tuzidi kuangalia hizi ambazo zinazolipa tu invest vile vile.
Okay.
Yeah, yani hilo ni kwamba mkizubaa mnashangaa kwamba Kalima Story anachukua story zenu, anakuhoji, anaweka kule, anagonga hela.
Tunacha. Okay.
Wewe ambao ndio key story mwenyewe umekaa umeshangaa shangaa.
Umekaa.
Mimi nakuhoji hapa naenda kulipwa.
Okay.
Umeona eh?
Sawa.
Kwa hiyo nazungumza haya hapa, wengi tuchukue action, na kama haujui sio kosa kumuomba mtu ambaye unaona anafanya vizuri. Unaona? Na sio lazima muombe mtu ambaye yuko kwenye media kule. Sio kwamba unaweza kama mtu akada, kuna watu hapa Tanzania ni vijana tu hapa hawajaenda shule, lakini muweke kwenye akwambie bwana mambo ya Instagram au ya YouTube au mambo gani.
Yeah. Yes.
Yaani tunafikiria kwamba tunafikiria kwamba ndio owners wa hizo mitandao. Kwa tafuta watu wa kawaida ambao wanaweza kukusaidia kuweza kukua katika hayo maeneo.
Sawa.
Nikikupa fursa na ya kuuliza maswali kadhaa kabla hatujafunga kipindi chetu, una maswali gani?
Mimi naweza nikauliza tu kuhusu YouTube kwa sababu ni kitu ambacho umenigonga nacho kwenye kichwa, umenipiga na nyundo. Umenipiga na nyundo ya kichwa. Ni vipi msanii au mtu yoyote anaweza akanufaika na YouTube yake?
Kwanza YouTube, kwanza kuna zile basic kwamba ukifikisha subscribers 1000 na watch hours 4000 una qualify kwanza kulipwa.
Yes. Okay.
Ili uweze kulipwa kuna vitu vifuatavyo. Moja, wanalipa kutokana na views 1000 kiasi fulani. Kiasi cha fedha kinatokana na yule ambaye amelipa tangazo, amelipa kiasi gani, alafu YouTube wanachukua 45, 55%, whatever wanachukua, yaani umekaribia 50-50.
Okay.
Sasa kuna vitu kadhaa. Views 1000 unaweza kupata $1, $3, $10, $20, inategemea kwanza na topic gani unayozungumzia. Kwa mfano, unfortunately mtu kama comedy huwa hailipi sana. Mimi video zangu kama za kuinterview hazilipi sana, tofauti mtu akifanya video kuhusiana na kuchukua mikopo au kwenda kujenga nyumba au kwenda kununua tiketi za ndege. Unaona, hizo zinakuwa zinalipa zaidi. Alafu nategemea na viewers wanaangalia ni Watanzania, wa Afrika wenzako au ni watu wa Australia, watu wa Marekani, watu wa Uingereza. Nchi za dunia ya kwanza zinakuwa zina matangazo yenye gharama kubwa zaidi. Kwa kuna hicho kitu kama ile pale. Lakini hiyo haimaanishi kwamba basi uache. Kikubwa ni kuweka videos nyingi, hicho kitu cha kwanza.
Lakini hapo hapo ni kwamba kuna watu wana uwezo wa kupata hela dola 100 kwa mwezi, kuna watu wanapokea mpaka milioni 1 kwa mwezi au hata milioni 10 kwa mwezi, inategemeana watu wanafanya namna gani. Ila kitu kikubwa ni kama ulivyozungumza hapo awali kwamba watu wengine wana uoga, wanataka kitu production ya hali ya juu. Kwamba kumbuka unapoenda kufanya video za YouTube, huenda ile sio movie.
Yeah.
Ni video ya kawaida unazungumzia bwana, mimi napenda kula samaki, kwa nini napenda kula samaki? Na chochote mfano. Kwa ni normal video. Kwa tofautishe brand, mimi ni msanii, lazima inavyotoka kwenye movie, ile movie sio budget yako, unaweza kutoa movie moja ukalipia milioni 2 au milioni 3. Lakini kwenye YouTube it's you and your camera. Unaweza kutumia hata simu. Kwa mimi video zangu ambazo zimeenda viral zote nimetumia simu, sijatumia kamera. Video ambazo natumia kamera naweka mataa madude gani ni za kawaida vile vile.
Okay.
Kwa usihofie hicho kitu cha mbele pale. Kwa unavyoweka pale unaweza kupata hela kupitia YouTube. Lakini vile vile kwa chile ile hela actual unaweza kupata kupitia views. Kuna hela nyingine unapata katika YouTube kwa vitu vinginevyo. Kwa mfano pale pale unaweza create store ambazo unauza ma t-shirt, vikombe, unauza product zako, lakini wewe uzimiliki, yani unazi highlight pale unatengeneza kama ni Binti Kiziwi sijui madude gani, mtu akinunua unachukua percent yako. Kuna kitu kama cha namna ile pale. Kuna kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia. Mtu akiwa pale anaweza akasema thank you akakulipa. Haya, ukiachilia pale ile YouTube yako, inaweza sikupe hela ile moja kwa moja, lakini ka connect na mtu mwingine kwenye deal fulani. Sio kwamba watu wanatumia Instagram. Instagram bado kuna watu wengine hawachukulii, wanachukulia kama ni mtandao bado wa kihuni. Kuna mtu mwingine ameona clip ya YouTube, mtu wa YouTube inakusaidia kupa mileage fulani.
Okay.
Alafu kitu kingine ni kwamba unapoweka nguvu yako kwenye platform moja kama Instagram, leo hii wakikubani kwenye Instagram utafanya nini? Utalia mpaka uchanganyikiwe, kwa sababu huna any other platform kubwa katika level ya uliojijenga katika ile pale. Mimi kwa mfano na Instagram account mbili, moja watu 24,000, nyingine watu 28,000. Sio wengi sana kama watu wengineo, lakini vile vile na TikTok, nina Twitter, nina YouTube kubwa mbili, lakini nimefungua zingine nne mimi mwaka nizipeke zote, inakuwa na YouTube 6. Kwa ukibalia moja sawa, nimeshapata hasara, lakini naweza kavuta ile pale. Lakini at the same time leo nimezindua app yangu ya simu. Kwa navipeka vitu vyote kwa wakati mmoja, kwa sababu huwezi kujua what if wakakufukuza huko, kwa sababu sio mali yako.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza kaja ukapata faida ya hela, lakini kuna faida zingine unaweza kuzipata nje ya faida ya hela.
Okay.
Zinakuja ambazo kutokana na kuwa na YouTube.
Sawa. Nimekuelewa. Na je, kwa mfano mtu anaposti video, anaamua kufungua YouTube channel yake kwa ajili ya kuanza kuposti video zake au kitu chochote kile ambacho anahitaji kuanza kuposti. Upi mfumo mzuri? Kuposti video nyingi kwa wakati mmoja au kuposti video chache kwa nyakati tofauti? Kwa mfano, mtu unaweza ukasema kwamba labda uposti video 3 kwa siku moja, au kuna wengine wanaonaga kwamba ngoja ni posti moja kwa wiki au moja leo moja kesho.
Anaposti moja kwa wiki.
Ipi inaleta faida zaidi? Kwa sababu mwingine anaona nikiposti hii ina masaa 4, nikipandisha nyingine juu itadondosha viewers hawa, hii itakuwa itembei. Hiyo imekaaje?
Haidondoshi. Inategemeana. Kama umeshakuwa na subscribers 500,000, laki ngapi? Yes, unaweza kuweka moja kwa wiki, moja in every 2-3 days.
Okay.
Ila kama una subscribers wengi, who cares una nani? Kwa sababu unaweza kuweka hiyo moja afu unapata views 1000. Dondosha nyingi, kwa sababu ukiweka kama tatu, anaweza katokea mtu mwingine mpya akaipenda, anakuja kudiscover YouTube channel yako. YouTube by law, by formula, kwa sababu kiongozi wa YouTube mmoja alikuwa anazungumza kwenye presentation ambayo niliattend kwamba ukipata views 10 mfano au views 5, wenyewe wana recommend video yako mara 7 zaidi, wana times 7. Kwa mfano ukiangalia video kwenye YouTube simu, chini yake utakuta kuna thumbnails, yani video mbalimbali zimejipanga chini, ile ni recommendation. Ukiangalia kwenye kompyuta mkono wako wa kulia kuna video zimejipanga pale pembeni, hiyo ni recommendation. Ukiangalia video zimeisha, unaona kuna video zinatokea pale, zile ni recommendation. Ukiclick youtube.com unatokea video zimetokea kwenye screen yako, ile ni recommendation. Kwa hiyo wana recommend 7 more times ukipost video. Kama ukipata views moja baki wanawapa opportunity watu 7 wengine waangalie. Kwa hiyo unapopost video kama 10, hata ukiangalia watano hapa watano, kwa ni watu tofauti tofauti wanakuwa recommended.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza chance ya kupata watu wapya ni ile pale. Chukua tu mfano mmoja mdogo. Millard Ayo au mtu wa Global Publishers, wanachokifanya ni nini? Wanapost video 25 mpaka 35 kwa siku.
Yes.
Kwa ukicombine anapata hapa 10 hapa ngapi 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 kwa views kwa siku anagonga zaidi ya milioni.
Okay.
Kwa ukiposti kamoja leo, channel yako na video ngapi? Unaona? Katika masaa 24 Tuseme wewe masaa unafanya kazi masaa mangapi? Achilia kwamba ile siku ambazo unaenda kwenye, kuna siku ambazo unaenda kwenye space, kuna kwenye camp mna produce ile in a daily basis.
Yeah.
Ni masaa ya kawaida kama 8, 10 mengine.
Yes.
Unasinzia masaa 6 mpaka 8. Masaa mengine unafanya nini? Unaangalia Instagram za watu, unaangalia YouTube za watu. Kwa huwezi kuniambia kwamba katika masaa 24 unakosa 30 minutes ku prepare content yako na kurekodi dakika 5 mpaka dakika 10. Huwezi kuniambia unashindwa kuchana mbele pale. Kwa una uwezo wa kudondosha video kila siku, video dakika 5 mpaka dakika 10 kila siku. At least moja.
Sawa.
Ukiweza kudondosha nyingi zaidi, that's better. Lakini mimi naambia tu mtu, kwa mtu wa kawaida, post video 5 mpaka 7 kwa wiki.
Okay.
Hiyo inakusaidia.
Na kwa mfano mtu tayari amekwisha timiza vigezo kama ulivyosema kwamba au subscribers 1,000 pamoja na masaa 4,000.
Yeah.
Mtu akishatimiza hivyo ni taratibu gani tena zinaendelea kwa ajili ya akaunti yake kuwa active ili aweze kuingiza hela?
Process ile ichukue hata dakika 5. Kwa sisi huko nje, mfano unajaza, mfano kama mimi naishi Marekani, najaza information kwamba jina lako, official jina lako ni nani, kuachilia kwenye kuna form ambayo ukisha nitakuonyesha hiyo form kwenye kompyuta ambao huwezi kuifanya kwa kutumia simu, lazima uwe kwenye kompyuta.
Kwenye nini? Okay. Ah, okay. Okay.
Kwenye kompyuta kuna kitu ambayo kuna sehemu ambayo inaitwa videos, kuna sehemu analytics, kuna ile sehemu ya kushoto wa kompyuta
Ina maana unawasha, unaingia kwenye kompyuta, una akaunti yako ya YouTube.
unaingiza account yako na sign ya YouTube.
Okay.
Kwa unaingia pale kwenye nani, yani unaingia kwenye YouTube Studio. Ukiingia YouTube Studio mkono wako wa kushoto kuna ile videos ambazo zile contents, sijui kuna analytics, kuna nini, una click sehemu ambayo inaitwa monetization on the left.
Yeah. Okay.
Ukiclick ile pale itakwambia umequalify.
Okay.
Then ukiambia kwamba umequalify, uta click ile pale, unachokifanya sana kuingiza jina lako na kuonyesha uko wapi. Nikiwa niko Marekani kuna form details za kikodi. Ukiwa nje ya Marekani kuna details za kikodi. Kwa hiyo wewe watakukata kodi automatic kabla ya kutumia hela yako. Kwa hiyo unajaza zile information, ukimaliza pale process imekamilika, unasubiri baada ya kama siku 2 utaona ile mark ya nani revenue itatokea bar, revenue bar. Pale unavyoona sijui nani unavyoona sijui subscribers sijui nini, kuna ile sehemu ya pale mbele pale juu watch hours sijui muda gani, utaona sehemu imeandikwa revenue. Kwa hiyo ni process kama ukishamaliza 2 days maximum, 3 days max, inatokea ile pale revenue. Kwa hiyo unaenda sasa kwenye video zako unaweza unaweka ile alama ya dollar sign sasa.
Okay.
Kwa zile views zilizopita zimepita. Na ndio kama umesha qualify you have to act immediately. Yani as soon as possible. Kwa hiyo ni process ambayo ni ya kawaida mno, sio kubwa.
Na kwa mfano tayari umekwisha nanilii, umeshafanya hivyo, tayari umekuwa unalipwa hela, bado hujaanza kulipwa hela, lakini tayari akaunti yako imekidhi vigezo na umefuata taratibu zote ili uweze kuanza kupokea hiyo pesa. Je, ni inahitaji sasa pesa ni kwamba unakuwa na account ya benki kwa ajili ya kuingiziwa hiyo pesa, au unakuwa unatumia sim number kwamba utaingiziwa kwenye labda M-Pesa, Tigo Pesa nini?
Yeah. Au inakuwaje? Yeah. Swali zuri sana hilo. Kwa sababu kwanza moja, ukiwa umequalify watakulipa hela ikianzia dola 100.
Okay.
Kwa mfano mwezi huu unapata dola 20, mwezi ujao unapata 80, ni 100. Kwa hiyo watakulipa.
Okay.
Yaani minimum lazima ulipe 100. Kwa chini ya 100 total ile accumulation hawakulipi.
Okay.
Kitu kingine, miaka siku inazidi kubadilisha. Kipindi cha miaka ya nyuma kwa watu ambao wako nje ya Marekani na Ulaya walikuwa wanakutumia kwenye Western Union, lakini baada ya muda wanaweza kufanyia wire transfer. Sijajua mwanzoni kabisa ni tofauti ninavyodhani, lakini baadaye kuna procedure kuingizia kwenye benki yako, naamini hicho kitu kama cha mbele pale. Hawatu wanakutumia Western Union kwa sababu kuna watu wengine wanapokea dola 50,000, hawezi kuwa wanatumiwa kwenye Western Union dola 50,000.
Okay.
Lakini kwa mfano wanaotoka Marekani, Ulaya, Canada, moja kwa moja inaingia from ile ya kwanza inaingia kwenye akaunti yako, kwenye benki akaunti yako.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kikubwa don't worry kwamba ile itaingia wapi.
Ambayo
Kwa sababu hata usipokutumia ile yako hata ibata dola 1 itakuwa accumulated.
ya yani sawa.
Kwa hiyo kikubwa ni kuanza ukisha upload pale, dondosha mavideo kama una akili nzuri sasa.
Sawa, okay. Sawa, nimekuelewa.
Yeah.
Mi naona nimemaliza.
Umemaliza maswali yako. Mimi nashukuru sana kwanza kwa kuchukua muda wako kwa kuweza kufanya interview hii.
Mi nashukuru pia.
Naomba waage watu kwa nani, nafasi yako ya Kiha hapa.
Baba, mi naenda kwa kweli. Unafikiri? Nataka niende kule kwenye shamba. Nikang'oe vile vikoti maana vitaozemo.
Ehe. Nataka nikatoe vikoti. Kwanza nataka nimalizie ile miogo mle kwa sababu yale matuta yale nataka nisumbue. Nililima soloba tatu. Eh bana. He. Akukutimia kaheka bulikuwa busoloba butatu. Sijui nitapata debe ngapi au nitapata gunia ngapi za mahindi. Penyewe sijajua, lakini nataka nitoe miogo mwa ile soloba moja nikaloweke kivunde. Najua nikiloweka kivunde nikipeleka mashineni nikasaga, penyewe nauza ugali wa kivunde, au sijui nitengeneze ugali wa nyange au nitengeneze ugali wa nyange. Nivundike kabisa hii miogo nianike ipigwe na jua afu nivundike. Bora nitengeneze hivi nyange na kivunde, kipi kina gharama jamani? Ha? Kivunde chenyewe itabidi nitumie maji ni mchana kwenda kuchota maji mkisima. Hapana, penyewe hapawezekani. Jamani, naenda kwa elini ego.
Asante sana.
Okay.